Mwendo yule mwanamke. Lakini wakati huo sasa mimi sasa yule mwanamke sifahamu kama anavuta madawa.
Mm.
Sifahamu kwa sababu alikuwa anafanya na yeye siri. Ila imekwenda katika, yani okay, katika beginning, yani mimi kusema kweli nilikuwa natumia sana majani, bange nilikuwa natumia kusema kweli.
Bangi. Mm.
Lakini sasa hapo baada ya hivyo tulikuwa kwa hiyo tuna share bange moja mimi na yeye yule mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo katika kushare vile vile mimi vile vile ni kipindi kile nilikuwa na drink beer vile vile.
Mm.
Yaani nilikuwa na drink beer afu navuta bange.
Mm.
Sasa imekwenda imekwenda yule mwanamke sasa katika kuishi naye akawa afurahishwi na mimi tunapoenda kucheza bolu.
Mm.
Kwa hiyo tunapoenda kucheza bolu yule mwanamke mimi nawahi kufunga goli faster.
Mm. Show yani inakuwa fupi yani.
Show inakuwa fupi. Sasa yeye hapendi iwe vile. Yaani anachukia, yani anakasirika vibaya sana. Na mimi sasa mimi yani nakuwa yani kama yule mchezaji wanaomuita Mayele yule. Yaani ukinipigia cross tu naunganisha na mimi kitu goli.
Eh.
Kwa hiyo yule mwanamke akawa hapendi zile staili.
Mm.
Ila sasa kuna siku moja yule yule rafiki yake alikuwa anakuja naye.
Eh.
Kuna siku moja, maana mimi ukweli nilipataga hela, nilipataga kama randi 6,000 hivi.
Mm.
Nilipopataga hizo randi 6,000 nilipewa tena na jamaa mzungu Muitaliano.
Mm.
Nilimuelezea mimi nalala nje. Kwa hiyo yule mzungu akasemaje, okay, mimi nakugea randi 6,000 lakini usiende kulala nje, fanya maisha yako yawe mazuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilitoka pale bichi nikawa nimehamia sehemu moja inaitwa Woodstock.
Mm.
Yaani Woodstock kutoka Cape Town pale ni kituo kimoja tu.
Mm.
Yaani kama hapa naweza nikasema ni kilomita 1. Wewe si uliniambia kituo hadi kituo kwa hapa hii njia yetu si kilomita 1.
Eh.
Kwa hiyo ni kilomita 1, hata ukitembea kwa miguu ni dakika 5.
Yeah. Mm.
Nikapata sehemu kuna nyumba.
Mm.
Lakini ile nyumba nilopata nikawa yani ina unafuu wa kulipa kodi.
Mm.
Ina maana chumba kile tulikuwa tunalipa randi 200 kwa wiki. Ambapo mimi katika kile chumba ina maana nimekuta kitanda, godoro.
Mm.
Yaani mule mimi yani nilichokuwa nafanya mimi ni kutafuta jiko tu na sefuria, kama kupika tulikuwa tunapika wenyewe tunakula. Mimi sasa nipo na Carmen William, nimeona sasa kwa sababu Carmen William mwenyewe alikuwa yani kusema kweli ni beautiful girl.
Na wife. Mm.
Lakini sasa nilikuwa sijui nini athari zake kuwa naye. Kwa hiyo nimeenda mimi na yule Carmen William, kumbe Carmen kila nikienda zangu kutafuta riziki, yeye huku nyuma kumbe ananunua kete anavuta.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikirudi huku namkuta yuko simple tu.
Kwa hiyo sasa hapo baada ya kuja yule rafiki yake sasa kwa huyo demu wako ulizungumza pale, alikuja rafiki yako, hey, ikawaje?
Baada ya kuja yule rafiki yake, Carmen akamuelezea, akamwambia, lakini wakati wanaongea mimi sikusikia.
Mm. Mm.
Ila isipokuwa baadaye ndo nilikuja kugundua.
Mm.
Yaani ina maana Carmen alimwambiaje, bwana huyu jamaa mimi nampenda sana, afu kumwacha siwezi.
Mm. Mm.
Na kweli Carmen alikuwa anaonyesha upendo kwa sababu wakati mwingine alikuwa hadi anaenda nyumbani kwao huko panaitwa Mitchells Plain.
Mm.
Alikuwa akienda Mitchells Plain huko kwa sababu yeye amezaliwa peke yake, anarudi na hela, ananikabidhi mimi hela, mimi nafanya mahitaji yale ambayo yalikuwa muhimu. Wakati mwingine ananipeleka hadi shopping, ananinunulia nguo, yani nimekuwa kama king'asti vile.
Mm. Eh.
Lakini na mimi fighter wakati huo.
Mm.
Ina maana na mimi nikitoka naenda kutafuta, kwa sababu utafutaji wetu sisi tulikuwa tuna organize.
Mm.
Yaani good organize, tunaingia katika mtaa mmoja pale Cape Town unaitwa Long Street.
Mm.
Yaani huo Long Street ni mtaa mrefu, urefu wake kama kutoka hapa hadi Tazara. Ambapo huo mtaa huo
Kutoka hapa Tazara wengine watakuwa hawajui, yaani kutoka airport uwanja wa ndege Dar es Salaam mpaka Tazara ambao kama ni kilomita 4 hivi.
Yeah, of course, yeah. Sasa huo mtaa ndo una urefu wake, na huo mtaa huo ikifika mchana unakuta umepoza. Yaani kama uwaga hamna mishemishe, lakini ikishafika saa 12 jioni mpaka saa 11 alfajiri kunakuwa na watu hivi, alafu raia wengi kutoka nchi mbalimbali duniani wanahudhuria kwenye huo mtaa.
Okay, sasa tuendelee hapo. Kwa hiyo mwanamke baada ya kumpa story sasa.
Baada ya kumpa stori akamwambiaje?
Mm.
Akamwambia bwana, huyu mume wangu nampenda, ila isipokuwa huwa anifurahishi.
Mm.
Yaani yeye huwaga hapendi yeye kufungwa. Yeye huwa anapenda kufunga yeye, alafu ufungaji wake haraka.
Mm.
Tunaanza mchezo tu dakika 5 tu kashafunga goli. Kwa hiyo alivyomwambia vile yule mwanamke mwenzie akamwambiaje?
Mm. Mm.
Akamwambia mimi na mimi mume wangu naye ambaye ni boyfriend wangu, na yeye alikuwa hivyo hivyo, lakini baadaye nilimfanyia kitu fulani, kitu ambacho ndio kiliniingiza mimi kwenye madhara ya utumiaji wa madawa kulevya.
Mm. Nilikuwaje sasa hapo?
Akamwambiaje, bwana yule si anatumia majani?
Mm.
Kwa hiyo kama anatumia majani, we mvizie tu kile kipindi ambacho hakuoni, Wakati unaloli yale majani, we mwekee tu, mwekee ile unga unaitwa unga ule. Mwekee unga pale kwenye majani, alafu mtaimingi siku ambazo atakazokuwa amekunywa bia, atakuwa sio rahisi kugundua kama umemwekea kitu kama hichi. Kwa hiyo atakusacrifice, atakusatisfy, utajisikia vizuri kweli, kwa sababu wanawake bwana wale wa rangi rangi bwana wamebarikiwa, wana rangi nzuri, nywele ndefu hadi huku nyuma, yani ni beautiful women, lakini akili zao na wao kusema kweli najuta mpaka hivi sasa hilo nikuta. Kwa sababu kweli siku hiyo mimi nimetoka zangu katika mihangaiko, kwa hiyo nataka nikapate kwanza shawa nikaoge, lakini wakati nilivyoenda kuoga huku bafuni nilikuwa tayari nishapiga mitungi tayari.
Piga mitungi.
Ina maana yani narudi sasa nakuja kumalizia nipandishe nini na mjani. Lakini sasa ule mjani nilivyopewa nikawa nasikia kama mjani. Unajua siku ya kwanza ambayo ukiwa umetumia madawa kulevya, kama utakuwa upo katika attention zako ukatumie, utakuwa ugundui kama unavuta madawa kulevya. Kutokana majani yenyewe yanakuwa na nguvu sana. Na sisi kule tulikuwa tunakula kile kitu kinachoitwa cha swazi.
Swazi.
Swazi, yani tulikuwa tunakula majani kutoka Swazi. Kwa hiyo Swazi majani yake ni makali. Kwa hiyo walivyoniwekea ile kitu ile, mimi nilivuta kweli, lakini nilivyovuta nilivuta mimi peke yangu msumari yote. Lakini baada ya hapo, kwa sababu nikimaliza kuvuta ile uwaga tunaenda kucheza bolu sasa. Wakati huo tunakuwa tumeshakula na kila kitu. Lakini wakati tunacheza bolu siku hiyo nikawa nashangaa bolu limepigwa, lakini ile nikawa sifungi magoli tena. Yaani kwa maana hiyo ikawa sio kawaida yangu kama nilivyokuwa kila baada ya dakika 5 na warudisha watu wanashangilia, ikawa sivyo hivyo tena. Sasa nikawa nashangaa
Ya, hapo watu wazima wanaelewa, lakini hapo watu wazima wanaelewa wenye kucheza boli hapo. Kwa hiyo bwana jamaa dakika 90 yani hiyo.
Dakika 90 kila nikipiga unaambiwa golikipa anayo kakamata. Sasa mimi najiuliza leo vipi leo? Mbona haya mambo ya ajabu hajawahi kutokea? Wakati huo sasa sielewi kitu gani kilichoendelea. Lakini ukweli hadi tunamaliza ule mchezo, kwa hiyo ngoma imetoka bila bila. Kwa hiyo goli sijafunga hata hili moja.
Moja kwa mada ya kulevya alikuwekea.
Kwa madawa kulevya aloniwekea. Ina maana yale yanaonyesha yani anakuasili vibaya sana. Kwa hiyo sijafunga hata goli moja, ukweli kabisa. Hadi dakika ya mwisho tunaenda kulala, mimi niko hoi vibaya sana. Na katika ile hoi asubuhi sasa, wakati naamka sasa, uwaga kawaida yangu, okay, nilikuwa nimechukuliwa na Msenegali mmoja, uwaga naenda kumsaidia na sikumiza matoroli yale asubuhi yanatoka store, uwaga ananipa hela ya kunywa chai asubuhi na hela ya chakula mchana ananipa, na ikitokea favor wakati mwingine uwaga ananiongezea hela akiwa amefurahi ameuza sana. Na jioni huwa naenda kuchukua yale matoroli na napeleka store.
Tuendelee hapo, maana tukiendelea mambo ya kusukuma sukuma watoto utatupeleka muda mrefu. Hapo baada ya kuamka asubuhi.
Nilivyoamka asubuhi nikawa nasikia maumivu ya tumbo. Ina maana maumivu ya tumbo yale wakati naugulia, nikasema, nikamwambia bwana Kameni, leo mimi sijisikii kwenda kazini kufanya kazi, naumwa sana. Akaniambia unaumwa nini? Nikamwambia mimi najisikia vibaya tu, yani mwili najisikia unyong'onyi. Sasa wakati namuelezea hivyo Kameni na yeye pale pale akafunguka. Yani alivyofunguka, ina maana ukweli hakunificha. Aliniambia ukweli. Akaniambia hiyo itakusumbua na utaendelea kuumwa kadiri masaa yanavyozidi kwenda. Lakini wakati huo aliniambia mimi nimefanya kitu fulani kwa dhamira ya kufanya hivi. Ndio mimi sasa ndo nafunguka sasa.
Funguka sasa kitu fulani, mtu anaweza akasukula kitu gani, alikuwekea kitu fulani, huyo mtu atakuwa hajui.
Aliniwekea madawa kulevya nimesema, lakini
Sasa hapo unaposema kitu fulani, maana mtu hakujui tena. Tumetoka sura ya nyuma amekuwekea madawa kulevya. Sasa ukisema kitu fulani amekuwekea, yani zungumza kile kitu alichokuwekea, bwana kitu fulani aliniwekea madawa kulevya.
Na yeye ndo alivyoniambia hivyo bwana, kweli lazima uniremind wakati mwingine unajua kichwa kinapata moto, nikikosea unanipa direction. Kweli asubuhi aliniambia mimi bwana nilikuwekea madawa ya kulevya. Lakini nimekuwekea madawa ya kulevya kwa kusudi ambalo nilikuwa natarajia mimi, ili kusudi wewe usifunge magoli kama unavyofungaga magoli kila siku. Kwa hiyo nimekuwekea madawa ya kulevya kwa ajili hiyo, ila akaniambia utaendelea kuumwa na utaendelea kuumwa. Kwa hiyo yeye alichofanya yeye akanishawishi pale. Ushawishi alionishawishi ni kwamba ili kusudi wewe upone inabidi wewe tena uvute kama jana. Na ukishavuta wewe utajisikia vizuri, hayo maumivu yataondoka na kazini utaenda kufanya kazi. Ukweli mimi naongea ukweli, ndio nilivyoingia na mimi kweli nilifuata kama alivyosema yeye. Ikabidi kweli akanitengenezea tena msumari alivyonipa.
Nilivyovuta kweli nikasikia maumivu yote yameondoka, yani nimeshapona vizuri kabisa, nikawa najisikia yani safi, yani kama hamna kitu kilichotokea.
Nimeondoka. Mm.
Lakini wakati naenda kufanya kazi kule Msenegali nikawa nawaza, nasema da, sasa itakuwaje? Imeshakuwa hivi. Ina maana nilivyoenda kule nimefanya kazi vizuri, nimemaliza kazi vizuri, kazi nimemaliza, narudi tena huku nyumbani. Ila sasa ilikuwa kila masaa yanavyozidi kwenda, nilichukua kama masaa 6 hivi, nikaanza kusikia tena naumwa.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kusikia tena naumwa, yani masaa 6, yani kuanzia ile saa 12 nimetoka nyumbani hadi ilipofika saa 6 za mchana nikaanza kusikia tena naumwa.
Mm. Mm.
Na wakati huo huo inatakiwa jioni niende tena nikachukue matoroli niarudishe store.
Matoroli
Sasa nikawa najiuliza, sasa hii imeshafika mchana najisikia naumwa, itakuwaje? Ndio pale sasa ikawa muendelezo sasa wa utumiaji wa madawa ya kulevya.
wa madawa kulevya. Mm.
Wenyewe wanasema moja maelfu ni mengi, lakini moja huongeza maelfu.
Mm.
Kwa hiyo nilipoanza moja tu ndio akaja maelfu.
Maelfu.
Yaani kwa maana hiyo, yani pale ndo nikawa tena ndo gari ndo limewaka kabisa, ndo nikaanza kutumia rasmi kabisa madawa ya kulevya. Ina maana hata yule Msenegali alivyokuwa ananilipa hela zangu zile za asubuhi tena nikawa sizifanyii kama nilivyokuwa nazifanyia, nanunua nguo, viatu nini, nikawa sinunui.
Mm.
Sasa narudi naenda kwa mzungu nanunua madawa navuta. Na yule mwanamke tena na yeye akawa na yeye, yani ikawa tena hakuna siri na yeye.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunavuta. Lakini katika uvutaji wetu wa madawa, kuna siku moja sasa mimi na yule Kameni tunaamka, wenzetu wote pale bichi wameshaamka, wameshaenda juu, kama nilivyokuhadisia kwamba asubuhi huwaga bichi hakai mtu, isipokuwa ni muda wa mchana na jioni.
Mm.
Lakini asubuhi watu wote wanaenda juu, wanaenda kupata breakfast.
Najua. Jua.